Tukiwa kama Sauti ya Vijana tumefika katika shule hii Kipini Secondary School. Kama mnavyoona ndugu wapenzi watazamaji, tuko katika ule msikiti. Alhamdulillah, tunatoa shukurani kwanza kwa Allah tabaraka wa taala kupata msaada wa mabuswati. Pili, tunatoa shukurani kwa AQ Youth kuungana na kina Abu Shuraim kutuletea mabuswati kama haya. Lakini ndugu wapenzi watazamaji, hatukuweza kutandika mabuswati katika msikiti huu kwa sababu hali ilivyo ya sakafu, hali ina msikiti unavuja. Sasa mabuswati ni mapia, tuchukue tutandike katika msikiti kama huu, yanaweza kuharibika ikawa ni kazi ya kinyume. Tunaomba ndugu wapenzi watazamaji, mkipata klipu kama hizi za Sauti ya Vijana kupitia kina Abu Shuraim, tunaomba tuwachangie ndugu zetu kama hawa ama msikiti kama huu upande wa sakafu, ili yale matandiko tupate kutandika. Kama saa hii wanafunzi wamefunga shule, lakini wakifungua shule watapata katika siku za Ramadhani, na msikiti kama huu Ramadhani wanafanya ibada. Tunamshukuru pia ndugu zetu kama wale waliopenda heri kama hii kupitia kwa Abu Shuraim kutusaidia mabuswati. Allah tawalipa hapa duniani na kesho ahera. Na hapa namkaribisha mwanafunzi wa Kipini Second pia na aelezee, atoe shukurani kwa wale waliochangia upande wa mabuswati. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi al-aliyyi arfaqi wa jami' al-ashiya'i wal mufarriqi dhi an-ni'am wasi'atin ghazira wal hikam al-bakhirati al-kathira. Thumma as-salatu ma'a as-salami da'imin. Kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunarudisha shukrani kwa Allah kwa kutuwezesha sisi kufika sehemu kama hii, ama kuwezesha vile vile Sauti ya Vijana kuitikia mwito wetu baada ya kupokea buswati ambalo kwamba limechangiwa na wale ambao kwamba wanapenda khair ama na wale wenye uwezo ambao kwamba wamejitolea kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Jambo kuu ambalo kwamba tumeitia Sauti ya Vijana ni kuwaeleza changamoto baada ya kupokea buswati. Changamoto ambazo kwamba tumepokea baada ya kupokea buswati ni kuwa hatukuweza kulitandika buswati kama hili. Kwa sababu gani? Moja, kama hiyo kuna sakafu, kama hii sakafu inavuja, iko moja kwa moja kule. Bati linavuja, imepelekea mpaka triply kuharibika. Kwa hivyo hatukuweza kutandika buswati kama lile, tumeweza kuliweka store, kulihifadhi buswati kama lile. Endapo Allah tabaraka taala atawawezesha waja wake kutusaidia katika kutengeneza sakafu, vile vile kutengeneza mabati ambayo kwamba yanaharibu triply kama hili, hapo ndipo tutaweza kulitandika. Jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama mwalimu Kipini Secondary School tunawashukuru wale ambao wamejitolea kutuletea buswati, na tunawashukuru sana Sauti ya Vijana Kipini na wale ambao walichangia kupitia Abu Shuraim kutuletea buswati kama hilo. Na kitu ambacho tunaomba, buswati lenyewe hatukuweza kulitandika kwa sababu roofing inavuja, na mkiangalia pia huko juu unakuta hiyo sakafu nayo imepasuka namna hii. Sasa kupitia pia Abu Shuraim tunaomba wale ambao wanachangia uweze kutuchangia kutengeneza hiyo sakafu pia na roofing. Tunashukuru. Alhamdulillah.
Kusikia ni kilio cha shule hii ya Kipini Secondary School. Mabuswati alhamdulillah tumepata, lakini hatukuweza kutandika kwa sababu hali ya sakafu ilivyo, kwamba sakafu imeharibika na saa hii ni wakati wa mvua. Tunaomba AQ Youth msituchoke, Sauti ya Vijana, kwa sababu sisi huku tunapata simu kila wakati, tunapata malalamishi kila wakati, kwa kila mtu anataka kusaidiwa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.